Nirudie tena kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Leo ni siku ya Pentekoste, siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu na kuenea kwake. Mtakumbuka Bwana Yesu alipofufuka na baadaye kupaa mbinguni, aliwaahidi mitume, na kwaya moja wameimba hapa, aliwaahidi mitume kuwa hata waacha yatima, bali atamtuma Roho Mtakatifu atakayewathibitishia yote aliyokuwa akiwafundisha alipokuwa akiishi nao. Sasa mitume wakiwa wamejikunyata kwa hofu baada ya Yesu kuondoka, walimpokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Wakanena kwa lugha, wakajawa na ujasiri, wakatoka ndani mafichoni walimojifungia, wakatawanyika kwenda ulimwenguni kote kupeleka habari njema za Bwana Yesu. Ndugu zangu wapendwa, sisi Wanakaragwe tunapenda kumshukuru Roho Mtakatifu katika uhai wa miaka 43. Sio kwamba hatukuwa na magomvi na sio kwamba tuko salama wakati wote, lakini tumemwona Roho Mtakatifu akisimama na kuleta suluhu na kusikilizana, na kazi yetu ikaweza kwenda mbele. Leo tunatazama nyuma tulikotoka, tunamshukuru Mungu. Tunatazama hapa tulipo na tunapaelewa vizuri. Na kwa pamoja na kwa nguvu moja tunatazama mbele na kushukuru na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maono yanayoletwa kila siku kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kusonga mbele kwa matumaini na kulijenga kanisa ambalo watu wote wanajisikia wako nyumbani, kanisa ambalo linageuka kuwa mdomo na mtetezi wa wote wanaoonewa katika maisha yao ya kila siku.
Mwaka 1933 kanisa la kwanza la kudumu lilijengwa hapa Lukajange, ambapo sasa ni makao makuu ya diocese. Mwaka 1935 shule ya kwanza ya msingi ya kanisa ilifunguliwa hapa Lukajange, na mwaka 1942 mchungaji wa kwanza mzao wa hayati Paulo Mgangara alibarikiwa. Wakristo waliendelea kuongezeka kwa ushirikiano mkubwa na vyama vya kimisioni vilivyowatuma wamisionari wengi, mfano hayati mchungaji Dr. Finn Ellerbeck kutoka Denmark, wakafundisha na kuhubiri Injili katika nyanja zote. Kanisa la Buhaya, kanisa la kaskazini mwa Tanzania kama lilivyofahamika pia, ambalo Dayosisi ya Karagwe ni sehemu yake, lilianzishwa mwaka 1960, makao makuu yake yakiwa Bukoba. Kanisa hili kama yalivyo makanisa mengine lina mapokeo yake na lilijitoa kuhubiri Injili katikati ya changamoto nyingi. Askofu wake wa kwanza hayati Ben Sundkler aliyetumwa na chama cha kimisioni cha Sweden CSM, na wote waliomfuata waliyaishi mapokeo hayo wakijitoa kumtangaza Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kutokana na kupanuka kwa huduma, ongezeko la Wakristo na ombi la Wanakaragwe la kufikishiwa huduma za kiroho karibu zaidi, uamuzi wa kuanzishwa kwa dayosisi mpya ya Karagwe ulifikiwa katika sinodi ya Dayosisi ya Kaskazini Magharibi iliyofanyika Ndolage Machi 1977. Maandalizi yalifanywa na Dayosisi ya Karagwe ikazinduliwa rasmi tarehe 7 Januari mwaka 1979 chini ya askofu wa kwanza hayati Paulo Mkuta. Dayosisi ilianzishwa na kukua katikati ya changamoto nyingi, lakini kwa kujitoa kazi ya Mungu ikakua na inaendelea mpaka leo.
Mimi majina yangu yote matatu naitwa Evelyn Ngonzi Shumbusho. Miaka hii ya 20 ya 43 ya diocese mimi nimeifurahia sana, kwa sababu ukichukua historia jinsi tulivyoanza tukafikia na sasa tulipo na tunakokwenda, tunajisikia furaha sana na yani tunakuwa na hamasa Wito wangu kwa washarika wangu tunaoishi nao hapa, wito ni kwamba tunajitahidi sana kuchangia kwa kasi, kila mtu kujitoa jinsi alivyo, ili angalau tuweze kuwa na muonekano tofauti jinsi tulivyo.
Mimi kwa majina naitwa Oscar Magambo, ni msharika wa usharika wa Lukajange. Kwa kweli tumefurahi kwa siku ya leo kwa ajili ya diocese yetu kufikisha miaka 43. Kwa kweli ni kitendo ambacho ni kizuri na tunamshukuru Mungu kwa hali hii. Vile vile tunazidi kuombea diocese yetu iweze kuwa na mwamko na Wakristo vile vile wapende diocese yao. Tukifuata yale maneno ya Bagonza aliyosema ni kwamba diocese hii itajengwa na sisi wenyewe, wala hakuna atakaye kuja kutusaidia kujenga diocese.